Umekuwa na siku njema kabisa ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 7. Na moja kwa moja tuanze na taarifa ambayo tumepatia kipaumbele ambao ni Waziri Mkuu Profesa George Magoha amewaonya walimu wakuu kote nchini dhidi ya kuwarudisha nyumbani wanafunzi kwa misingi ya kukosa karo. Haya yanajiri huku serikali ikitenga milioni 16.2 kwa shule za msingi na bilioni 69 kwa shule za upili. Mwanahabari wetu Charles Omondi ana kina cha taarifa hii.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amekariri kuwa serikali imetoa bilioni 16.2 kwa shule zote za msingi huku za upili ikitengewa bilioni 69. Hivyo basi ameonya walimu wakuu kutowarudisha wanafunzi nyumbani kwa misingi ya karo. Magoha ambaye amekutana na viongozi wa elimu hapa Pwani amesema walimu wanapaswa kudumisha utaratibu uliowekwa na Wizara ya Elimu ili kufanikisha ajenda ya mtaala mpya pamoja na kalenda ya masomo kama ilivyoratibiwa katika sera za elimu mwaka huu. Waziri huyo kadhalika ameapa kuhakikisha visa vya maambukizi ya korona vinapungua hasa wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Naam, tukiendelea ni kwamba zoezi la kuwapiga msasa wanaowania nyadhifa za kuwa makamishna wa tume ya IEBC limeendelea kwa siku ya 8 hii leo, na kwa sasa zaidi ya wawaniaji 25 kunradhi wamehojiwa kama anavyoripoti mwanahabari wetu Bridgin Omondi.
Zoezi la kuwapiga msasa wanaowania nyadhifa za kuwa makamishna wa tume ya IEBC limeendelea kwa siku ya 8 hii leo, huku jopo hilo linaloongozwa na Elizabeth Muli wakifanikiwa kuwahoji watu 25. Murshid Abdalla na Profesa Michael Napolo wamejitetea mbele ya jopo hilo iwapo wako tayari kujiuzulu wadhifa wao kama katiba inavyotakiwa iwapo jopo hilo litawateua. Makamishna wanne wapya wanatazamiwa kuchukua wadhifa ulioachwa wazi na makamishna Roselyn Akombe, Paul Kurgat na wengine wawili waliojiuzulu kama makamishna wa tume hiyo mwaka 2018. Kwa sasa makamishna wawili pekee ndio wamesalia, huku mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati akisema kuwa tume hiyo ilivyo kwa sasa haiwezi andaa uchaguzi kutokana na uchache wa makamishna.
After that, one of our members became incapacitated. And that was very much early on in the commission. Several years down the line, until we exited office, they were never replaced. There is also this idea that if a commission needs to have a basic membership of 3 commissioners, yeah? And there was a court ruling which says that it is properly constituted, even if you fall down to 3. So it means you can continue going with those commissioners until the end of the term of the commission. It's only that there are interventions of certain court cases which now compels that we needed to have the full complement of the commissions. So my answer is, at the back of my mind, maybe one day, but maybe not, because I have experienced being in a commission where the commissioners who fell out of the commission were not.
So if you are appointed to those other commissions or either of those commissions, would you resign to join the IEBC?
No, I wouldn't have resigned. I would have gone because.
So what happens to that kind of passion you have for IEBC?
I wouldn't resign from the IEBC should I be given the job.
Naam, na tutoke moja kwa moja hadi kuelekea kaunti ya Kilifi ambapo viongozi wa kaunti hiyo wanataka tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwakomesha viongozi wenye lengo la kuwania viti mwakani kuchapisha majina yao kwenye vifaa kama vile fulana, leso na vinginevyo, huku wakitaja kuwa sio muda sahihi wa kufanya kampeni.
Miezi michache tu
anaripoti.
Kabla ya uchaguzi mkuu, viongozi wa vyama kadhaa hapa Pwani wameanza mchakato wa kuja pamoja ili kufikia chama kimoja kitakachowapa nyadhifa mbalimbali katika serikali kuu. Viongozi wa Communist Party of Kenya, KADU Asili, The Organization Party miongoni mwa vyama vingine wamesema wakati wa kugawanya rasilimali kwa kujihusisha na siasa kitaifa ndio suluhu kwa matatizo ambayo kwa muda sasa wapwani wamejishuhudia. Kadhalika wamesema swala la ardhi lingali changamoto kwa watu wanaomiliki ardhi eneo la Pwani. Hayo yanajiri baada ya viongozi wa kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka tume ya IEBC kuwazuia walio na nia ya kugombea viti tofauti mwakani kuchapisha majina yao kwenye vifaa tofauti huku wakijipigia debe.
That elections are going to be conducted within the next 90 days so that you can produce electoral materials.
These electoral materials that are being produced here, reflectors, t-shirts, sijui nini, mabagi ya kina mama, these are all illegal. That is all illegal. And you know the law. Yeah? And I can tell you openly that what is happening in Kilifi County with electoral materials of certain candidates moving around everywhere is illegal.
Nikiripotia kutoka kaunti ya
Naam, na tukiendelea ni kwamba wakazi wa Kasigau eneo bunge la Voi wafurahi baada ya kukabidhiwa rasmi taasisi ya kiufundi. Taasisi hiyo iliyofadhiliwa na serikali kuu kupitia hazina ya CDF iligharimu takriban milioni 13. Mwanahabari wetu Joseph Chalo ana kina cha taarifa hii.
Mkurugenzi mkuu Peter Mwangi amewataka wapwani kubadilisha mawazo yao na kutambua umuhimu wa masomo ya kiufundi kwa kuwa watajimudu wenyewe kimaisha. Huku Stephen Ngome, msimamizi mkuu, amesema chuo hicho kitafunguliwa rasmi baada ya maji na umeme kuwasilishwa chuoni humo.
Nataka tufaulu kama jamii, lazima tuhakikishe watoto wetu wamekuja hapa. Lazima tukubali elimu ndio itatusaidia kama jamii.
Na ningeomba wale wazazi ambao wako karibu watuletee hao watoto wale wamemaliza form 4, wale wanakaa manyumbani, ili waweze kupata ujuzi wa kazi ya mikono. Tunajua katika nchi hii yetu kazi ambao ni za maofisi zinaendelea zikididimia, na zile kazi ambazo zimebaki ni kazi za mikono, kwa sababu kazi ya mikono haiwezi ikakosa, inakuwaga mingi. Na kwa hivyo vijana wakiwa na ujuzi hawawezi kusema ati wanakaa nyumbani hawana kazi.
Mimi kama mkazi ninashukuru sana kwa mradi huu wa hii shule, itatusaidia na itatuondoa ujingani, kwa sababu mtoto akisoma si sawa na ule ambaye asiyosoma. Maanake tunataka tupatie mtoto elimu kwanza, hasa ya ufundi, ili ajifaidishe yeye mwenyewe, ajitafutie kwa ujuzi wake, kuliko kwenda kuiba mbuzi za watu, kuku za watu. Lakini mtoto akiwa na ujuzi wake huwa si rahisi hata kulala njaa.
Nikiripotia
Na mpenzi mtazamaji, wanasema hauchi hauchi unakucha. Ni kwamba bandari ya Lamu imeshuhudia kuwasili kwa meli ya kwanza kutoka visiwani Zanzibar ikiwa imebeba shehena 62. Meli hiyo aina ya MV Spirit of Dubai iliwasili mapema leo kutoka bandari ya Mombasa kisha kuelekea bandari ya Lamu. Aidha, inatarajiwa kung'oa nanga kuelekea Saudi Arabia ikiwa imebeba bidhaa za kilimo.
Bandari ya Lamu imeshuhudia kuwasili kwa meli ya kwanza kutoka kisiwa cha Zanzibar ikiwa imebeba shehena 62. Meli hiyo aina ya MV Spirit of Dubai iliwasili mapema leo kutoka bandari ya Mombasa kisha kuelekea bandari ya Lamu. Inatarajiwa kung'oa nanga kuelekea Saudi Arabia ikiwa imebeba bidhaa kadhaa za kilimo. Aidha, kulingana na mkurugenzi mkuu wa bandari hiyo Abdullahi Samata, amesema kutua kwa meli hiyo ni kusaidia kuchukua bidhaa zilizosalia katika bandari hiyo baada ya meli aina ya M1. Amesema hii ndiyo biashara ya kwanza tangu kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Naam, na tukiendelea ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ametaka idara ya usalama pamoja na ile ya mahakama kushughulikia kwa haraka visa vya utekaji nyara ambavyo vimesheheni. Katika taarifa aliyotuma kwa vyombo vya habari, Odinga amesema idadi ya vifo vya watoto na wanawake vinazidi kuripotiwa huku dhulma dhidi ya jinsia kike ikizidi kuongezeka. Aidha, amesema idara ya mahakama ni sharti wahakikishie Wakenya kuhusu haki za kesi wanazowakilisha kuhusu utekaji nyara au mauaji. Na mpenzi mtazamaji, hadi hapo sina budi kutia kikomo taarifa zetu za Boss saa moja, ikiwa ni siku ya Jumatatu kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali. Lakini pia nitakuwa mtovu wa fadhila kama sitoweza kurudisha shukrani kwa wenzangu wote ambao tumesaidiana kuleta habari hizi kwa taadhima kabisa. Langu jina Ridwan Juma, Na kuomba uendelee kutazama Boss TV, maana tutakuwa tunakutana viwanjani na Anthony Aroshe. Shukrani.